E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha. Hakuna kitu kinafurahisha kama unatuma pesa alafu pesa inamfikia yule ambaye ulikuwa unamtumia kama ilivyo, haijakatwa chochote. Na hakuna kitu kinakera kama kutuma pesa alafu ikakatwa katwa sana. Yaani ukituma inakatwa, naenda kutoa inakatwa, kwa mwisho wa siku inakuwa haifagilii, haiwi fresh. Hiyo kitu unaipata kwenye Airtel. Ukipakua app ya Airtel unatuma pesa bila makato yoyote. Yaani pesa inamfikia mtu ambaye anahitaji pesa na bila makato. Airtel inakufurahisha au haikufurahishi?
Eh bana, mimi Airtel inanifurahisha sana kwa sababu kuna vitu fulani vinakuwa simple kwenye maisha yangu ya kuwasiliana, lakini pia kutuma pesa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine.
Hivi vitu vyote unavipata kwenye Airtel. Embu pakua hiyo app tushinde mapema tu. Bwana, leo nimekuja kumfuata mwanangu anaitwa Lukamba, official videographer wa Diamond Platnumz, Simba Chibudi Chibudenga. Nataka nijue kwamba huyu mwana anajulikana mitaa inamuelewa au mitaa mieyusho. Kitu anachokifanya kinawa inspire watu au ndio ile wanasifianaga tu kwenye Instagram kwamba mimi ninawa inspire vijana wengi. Ngoja nimcheki kwa sababu nilikuwa nishapiga naye story nikamwambia nakuja mitaa yake huku.
Eh bana Motown.
Woza. Ni aje baba? Inakuwaje?
Shwari, mambo vipi?
Kama kaa uko poa?
Niko poa mwanangu, leta habari.
Nishatimba mitaa yako hii hapa mwanangu, kama tulivyoongea inabidi tufanye kitu kikubwa mzee wangu.
Ah, nakuona kwa mbali sana yani. Ah, zangu kwa kidali. Sometimes mitaa ule inaguma bwana, sometimes bwana inakuwa wanakuelewa na sometimes wanaweza kukufanya namna fulani. Eh bwana, hatari mzee wangu.
Wanaweza wakakukataa ni.
Unafanyeje? Unakuja au unafanyeje? Nikusubiri hapa.
Poa, ngoje basi nikufuate ili tuwe tunapiga piga story kidogo mzee wangu. Motown Sanya, nembo ya mtaa. Lukawise, Lukateza.
Yeah, what it do, my boy?
Lukawise, Lukateza, Snake, it is Lukamba. Sasa tunatumia brand gani hapo?
Ah, look, Max. Now you can call me Luka Max, my nigga.
Luka Max tena.
Yeah, man. Ah, unajua sisi
Sasa mbona zote hapo tunashindwa kuelewa tunatumia brand gani hapa? Hii hapo mwanangu.
mabalozi sisi, mambo vipi?
Ni aje?
Kama kawa.
Kama kawa.
Fresh.
Mishe.
Bomba.
Naona umewaka nini mwanangu? Sema kama nimekufunika hivi yani, nimepoa ni kinyamwezi yani, ni kama nimekukataa hivi.
Yeah, always mwanangu, always. I know, man. I know, man.
Au umeniua?
Man, black don't lie.
Sema kali sana hii.
Black don't lie, man. Black don't lie, yani.
Au sio? Haina noma.
Yes, that's good, man. I like your hairstyle. Yeah.
Me Motown Sanya, nembo ya mtaa. Bwana, mimi nataka nijue kama mitaa inatukubali au mitaa inatukataa.
Nakubali.
Nataka nikutoe hapa maskani kwako nikupeleke kwa washikaji ambao hawakujui. Lakini unaweza kukutana na washikaji wengine ambao hawakufahamu, au sio?
Yeah.
Ila ninachotaka kujua kwamba nikikupeleka sehemu ambapo watu hawakufahamu, wewe utaichukuliaje ukikutana na mchizi anakukataa na kwambia mimi simjui yule mchizi?
Yeah, man. Nah, nice idea. I like.
Nice eh?
Yeah, sana.
Kwa hiyo unatakiwa uzame pale kwenye ile ndinga kwa sababu tusiongee sana, au sio? Sababu unajua Nasibu atakuwa anasubiri picha zake.
Ah. Yeah, of course. Unajua nimeiba time, unajua kidogo ya nilikuwa na edit edit nini.
Au sio? Twenzetu mwanangu Lukamba, panda pale. Sema inabidi ukae siti ya nyuma ili wauni wasikuone.
Here we go. Ah.
Sasa ukae siti ya mbele si washakuona. Wakati mimi sitaki wakuone.
That's fresh.
Lukamba huyo hapa mwanangu, Luka Max, Lukateza atajua mwenyewe.
Yeah. Yeah, man.
Sasa itakuwaje? Maisha yanasonga ila watu wanasema life kama imekuwa tight hivi.
Yeah.
Hivi ni kweli au ni maneno tu?
Eh, ba mzee wangu mambo ya corona tena kidogo yameleta mambo yanakuwa si mambo ndugu yangu. Kila mtu ana hela sasa hivi.
Na mimi ninavyojiulizaga sasa hivi mwanangu, kila mtu kashapigika kimaisha, afu naenda kumuuliza eti unamjua Lukamba? Ha.
Ha, anaweza kukutolea mbaya.
Unamjua Lukamba mimi wa nini?
Ananisaidia nini? Ana maana mzangu ni kukubaliana nayo tu.
Ha, nisaidia nini? Tasnia ya entertainment tunaifuatilia sana eh?
Ndio.
Kuna mshikaji ambaye anaitwa Lukamba Official, unamfahamu?
Nampata pata mshikaji fulani hivi ambaye sasa hivi achukutia nini ana dance sana.
Ni nani huyo jamaa?
Eh.
Sasa anafanya kazi na nani?
Dansa sana. Anafanya kazi yani kikazi sijajua, lakini namfuatilia, lakini sijajua anasimamiwa na nani.
Da, jamaa anasema eti mimi na dance yani.
Unamkubali sana kwenye dansa yani.
Namkubali sana yani.
Kazi zake umeshakutana nazo mara ngapi?
Bwana.
Kazi zake kama namfuatilia sana mtandaoni yani.
Bwana.
Ah, kwa unapenda anavyo dance nini au unaona kama bado sana?
Da, bwana mimi na dance.
Hamna, sasa hivi unajua cha kwanza kucheki sasa hivi Tanzania ni kuna dance ile tumejifikia sana yani, si unajua.
Dansa wa nani?
Yani dance imekuwa Diamond yani ndo ka boost sana, najua madansa mpaka
Dansa wa Diamond yule.
Da.
sasa hivi ile naona ile madansa sasa hivi wanajielewa tofauti na zamani.
Mzee Yobo ana kazi, Mzee Yobo ana kazi.
LUKAMBA ni mmoja kati ya madansa ambao wanafanya kazi na Diamond.
Bwana, da.
Najua kitu kama hicho.
Kwa naye anapushiwa vizuri kabisa.
Anapushiwa na vizuri kabisa.
Unamuelezeaje yule mchizi?
Da umchizi yani mimi namtakia yani ya kazi yani afike kama alivyokuwa Diamond, si unajua?
Sasa ule si dansa?
Hata dancer si unajua anaweza kabadilika, kwani dancer kwani vipi? Si unajua anaweza kabadilika. Swali pale akina nani walikuwepo, akina nani hawa makomando.
Makomando.
So kwa na dance wale, lakini wamekuja wamebadilika kuna wakawa naimba. Vile vile na
Kwa LUKAMBA naye anaweza kaacha dansa akawa anaimba.
anaweza kana naimba kuna kudansi, si unajua?
Kwa dansa unamfuatilia sana.
Namfuatilia sana. Si unajua?
Yeah.
Namkubali yani.
Mwambie.
Oya, mimi namkubali sana, so poa.
Huyu hapo.
Oya ni aje?
Mambo vipi?
Guda guda.
Mambo yanaendaje?
Vile vile.
Kama kaa. Ulikuwa unajua unaongea na LUKAMBA yupi?
Najua mimi namjua LUKAMBA wa WCB yani.
Ah.
Ndio huyu au sio?
Ndio huyu yani.
Dansa huyu.
Namkubali sana yani.
Ni video gani ambayo unaikubali ya kwangu mimi ambayo ushawahi kuiona?
Video yako wewe yani ile ya washikaji fulani mko sehemu fulani hivi mnapiga yani kama clip fulani hivi.
Ah, sawa sawa.
Huyu ni dansa au ni videographer?
Kote kote yumo.
Yupo yumo huko huko.
Yaani sisi kama unga ngano, yani tuko vizuri.
Si unajua? Yani kote kote yani kwamba hapoi yani kote kote yupo yani, si unajua?
Sawa.
Katika utafutaji si unajua anajiongeza yani ndio unajua si vijana kujiongeza ndio muhimu, si unajua?
Nakubali, nakubali. Nakubali. Kama mnavyosikia
Mwambie.
Oya.
wanangu, kitaani wanavyonikubali. Moze, kaa vizuri wewe.
Oya kabisa, oya wote akae vizuri kwa mshikaji. Si unajua?
Hatari.
Mimi ninavyosikia sikia story kwamba yeye ni mtu wa kushuti shuti, kwa sababu mimi mazingira yake ambayo alikuwa anakaa hapo nyumbani kwao ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana mambo ya kompyuta kama kutengeneza biti nini. Ndio hiyo.
Unamwona anavimbaga sana ule, anajisikia sana.
Hamna jisikii wala vimbi.
Na kitaa nakubali.
Mimi kiukweli yani
Unamwambia nini LUKAMBA?
mimi naambia kaze buti ndo maisha.
Kwa kweli inabidi akaze buti sana unajua.
Kale buti ndo maisha kutoka yake mazingira aliyokulia mimi ninavyoyajua.
Sana.
Nilikuwa namuona mtu wa mtaani na nini. Inabidi akaze buti.
Wapi?
Ah.
Dubai, mambo vipi?
Ah, bana.
Hiyo shughuli.
Ah, shughuli kweli.
Hiyo shughuli kabisa kwa sababu sijawahi namsikiaga tu anasema LUKAMBA LUKAMBA, lakini sijawahi kumuona na sijajua anafanya shughuli gani.
Hii shughuli ipo. Basi twende.
Wala hujui hata anafanya issue gani labda na Diamond. Unamsikiaga watu wanamzungumziaje labda huyo mchizi?
Kwa kuwa labda ni mtu mkubwa nini, tunaelewa. Lakini sijajua labda mtu mkubwa labda kivipi. Labda nielekeza labda kiundani yani.
Ukimuona labda unamjua?
Hiyo mpya sasa. Nikimwona siwezi kumjua.
Inaweza kama mpya kweli ongo.
Huyu mwana unamjua?
Labda tunaweza kusema labda ndo huyo hapa. Sawa?
Mwangalie ndio yeye.
Na maana mwanangu wewe hata kuniona hujai kuniona hata sehemu moja.
So leo naweza kukuona kivi yani. Alafu kesho nikakuona kimeonekana kivingine.
Yaani hata Instagram haupo.
Nipo lakini ndo kama kivyo kujichimbia sana, tunaelewa.
Kweli kazi hiyo. Ah, kwa mwanangu nijui.
Ila naweza kukuja ndo kukujua yani.
Ah.
Yaani kisura ndo kukujua, ila kukusikia na kusikia.
Ah, kunasikia jina tu yani. Ah.
Ila sio mpaka kwa kukujua ni vizuri yani.
Ah, basi sawa poa mwanangu, nakushukuru sana bwana.
Tushaanza kazi hapa.
Mimi naitwa LUKAMBA, ni mpiga picha wa Diamond ndugu yangu.
Unamjua yule mpiga picha Diamond?
Wewe ndo mshikaji. Mimi namsikia lakini sijawahi kumuonaga, ndo mshikaji.
Ndio mimi ndugu yangu, ndo LUKAMBA naitwa.
Kumbe ndo mwenzangu mimi natengeneza picha za rafiki yangu kabisa.
Bwana, tunajua acha tule selfie kidogo.
Hivi LUKAMBA unamuelewa sana ule jamaa au mieyusho sana ule mchizi?
Ah, LUKAMBA mwanangu sana, namkubali kichizi yani. Eh.
Jamaa njua.
Hivi ukisikia mtu anakutana naye mimi simjui LUKAMBA bwana.
Huyo mtu atakuwa sio mtu wa burudani, alafu atakuwa fagili muziki kabisa. Alafu atakuwa ni mtu fulani hivi ambaye yani kama old school yani.
Nakubali jembe hilo jembe.
Kwa sababu sisi watu wa kileo tunaofagilia muziki wa kileo yani
Asije akasema naimba.
tunafuatilia entertainment.
Unajua kuna mambo mengi anapokuja kama anakuja kama naimba yani.
Tunajua muziki mzuri, tunajua wapiga picha wakali, na Lukamba ndo Mnyamwezi kwenye masuala ya kupiga piga mafoto makali. Kwa hiyo namuelewa sana.
Nakubali, nakubali.
Kwanza ni mwana fulani ambaye Maybach yani tumesoma shule moja mimi na yeye ya sekondari yeye. Kwa hiyo namuelewa japokuwa alikuwa ameniacha madarasa, usione mwili mkubwa huu. Yaani mwamba alikuwa kanizidi darasa shule yani.
Bwana
Lakini mtu fulani ambaye namjua well yani ni mtu fulani poa, yani yuko peace kifupi yani. Yeah.
Wewe ulisoma naye wewe mchizi.
Boko Seko hapo yani Aluki.
Boko sekondari.
Akisikia Aluki Boko sekondari hapo nilipiga naye.
Hujui vile.
Bwana.
Naweza nikasema kwamba si mambo mengi, unajua anaona sura nyingi za watu wakubwa. Anaweza akanisahau. Lakini siwezi kumsahau.
Hebu mwambie.
Oya Lukamba.
Huyu hapo.
Inakuwaje?
Shwari mwanangu, vipi?
Kama kawa.
Kama kawa, leta habari.
Mwanangu kwanza unikumbuka kwanza.
Nakukumbuka mwanangu Bigi. Kumbuka kumbuka fulani hivi. Nimekusikia sikia umeniponda ponda kidogo lakini sio mbaya.
Mimi siwezi kukuponda wewe mwanangu.
Nimekusikia Bigi. Unasema oh si jamaa miausho nini fresh.
Hamna. Hapana. Kwa hiyo mwanangu kumbe mlikuwa mnanichota yani.
Huyu hapo ongea naye.
Mwanangu vipi?
Safi, leta habari.
Siri ya mafanikio ni nini mwanangu? Mbona nakuona ile mateza ama nini yani tusu limekuja ile hatuelewi.
Hamna mwanangu, work hard tu, kujituma, kufanya kazi kwa bidii nini, kuwa mvumilivu, vitu kama hivyo. Ukifanya unafanikiwa na kufanya kile kitu ambacho unakipenda.
Mwanangu kitambo juu jamani alikuwa anafanya movie huyu. Yaani kipindi cha filamu sasa hivi mwanangu ana vitu vyake vizito.
Mchane Lukamba unaweza ukamchana kitu gani?
Kwa mazuri yake au vyovyote vile.
Vyote yani unaweza ukamchanaje yule mwana?
Lukamba mi kwanza namuelewa. Sawa, mi Lukamba namuelewa sana kutokana na anavyojituma katika kazi. Unajua kabla Lukamba alikuwepo mtu mmoja anaitwa Kifesi, unajua? Yeah, sasa siwezi nikajua kitu gani kilichokea, lakini nahisi Lukamba ni bora ndio maana amestiri kuendelea kuwa pale. Kwa hiyo ukiniambia nimuongelee mabaya, sina baya lake.
Au vipi?
Yeah.
Unamkubali sana na hey. Hivi ni kweli lakini?
Yeah, yani kweli yani Lukamba mimi namuelewa ipasavyo.
Au unafikiri anawa inspire sana vijana wengi kwenye hii kazi ambayo anaifanya?
Yeah, of course, 100% yeah. Nadhani anawapa photographer heshima pia. Yeah.
Unamwambiaje mchizi?
Lukamba, mimi nadhani tu aendelee kufanya zaidi. Aendelee kufanya zaidi, aendelee kwa sababu nadhani hata foto zake anavyoziedit nadhani zinakuwa vizuri zaidi.
Au vipi? Au sio?
Sana.
Mwambie. Huyu hapo.
Lukamba.
Huyu.
Mambo ni aje? Mambo yanaendaje?
Kama vipi? Kama kawa, leta habari mwanangu.
Sana. Bwana mimi namshukuru Mungu sana.
Mishe vipi?
Bwana tunamshukuru Mungu.
Watu wa Kigoma hatuangushani.
Na kikubwa sana sana.
Nakubali. Bless bana.
Mmanyi kabisa wewe mshikaji wewe.
Hamna mwanangu, simjui.
Hata jina hujai kulisikia kabisa.
Bwana.
Mara ya kwanza mwanangu.
Nakutajia hapa.
Ah, sawa sawa.
Hujai kumjua kabisa wala hujai kumsikia msikia labda.
Ah, bado bado mwanangu.
Kabisa.
Kabisa.
Mitaa msomi kabisa mchizi.
Kabisa mwanangu.
Na hata ukimuona labda hivi unaweza labda nikakuonyesha picha yake nikwambia ni huyu hapo, unaweza kummanya.
Ah, sina uhakika mwanangu. Yaani siwezi kumanya mwanangu.
Kwa mitaa bado hujamjua huyo mchizi ni nani labda. Au vipi? Ukimuona labda unaweza kumwambia nini?
Da, nikimuona sasa bwana naweza kuongea vizuri naye.
Huyu mwana unamjua?
Ah, simjui.
Da, basi fresh mwanangu, haina noma.
Nakwaje mwanangu?
Haina noma, baridi. Fresh mwanangu, si unijui babu. Ila mimi nakujua. Poa bana.
Umanyi yule mwana.
Ah, simjui mwanangu. Sasa niongee ongo mwanangu.
Nasikia sikia tu Lukamba Lukamba.
Ila ujuage anafanya issue gani?
Sijuagi kabisa.
Na ushasikia labda anafanya kazi na msanii gani labda?
Mshikaji ananisikia sikia yani.
Lukamba bado.
Huyu jamaa muongo huyu.
Sura yake uifahamu kabisa.
Hamna, ndio sifahamu.
Au jamaa muongo huyu.
Hujui kabisa.
Simjui kabisa hisi.
Ila unawasikia watu wanamuongelea.
Namsikia sana, ni wanamuongelea sana.
Mara nyingi ukiwa unawasikia wanamuongelea kwa issue gani?
Nasikia tu kama hivyo Lukamba Lukamba Lukamba, yani sijui ana
Ukawise.
lakini sijui issue zake.
Snake. Unamanya huyo jamaa.
Namusikiaga sana ila simjui
Ila umjui kabisa.
Ila jamaa wewe ni muongo.
kabisa.
Wewe muongo.
Unamjua?
Mimi au huyu?
Wewe hapo. Kwa sababu wewe unasema unamsikia sikia mtu, unamsikiaje mtu yani alafu usimjue? Na hivi hebu tuongee ukweli.
Mwana huyo ndo Lukamba huyo.
Huyu hapa, huyu ndo mwenyewe eti eh?
Unamjua huyo?
Ndo huyu eh?
Sema wewe usisema unanisikia sikia.
Ndio yeye kweli?
Nasikia sikia tu lakini kwa simfahamu.
Angalia.
Inawezekana kweli ukawa unamsikia mtu usimfahamu?
Ndio namsikia sikia tu anaongea.
Wewe ulimsikiaje? Ulimsikia nini? Ulimsikiaje?
Eh?
Kuna ule mshikaji ambaye anafanya sana kazi na Diamond, photographer ule, unamfahamu?
Basi fresh Haina noma.
Hebu njoo mwanangu, njoo, njoo. Yule jamaa anayefanya kazi na Diamond yule, unamfahamu yule?
Jamaa mimi niondoke tu kwa sababu haiwezekani.
Photographer yule wa Diamond.
Hapana, simfahamu.
Kazi ipo.
Ah, mchizi ya kazi tu, si unajua yenyewe game. Yeah, ndo kama hivyo bla.
Au aache ile kazi anayofanya.
Ataacha vipi wakati ndo mazingira ndo kama vile baadaye ile anang'aa nini ile show kali, life good, si unajua sha kutoboa.
Hebu mwambie.
Ah, ndo kama hivyo blaza, kama ana kazi ya kazi, si unajua. Life kama hivyo, kama una kazi nini baridi ndo kila kitu yani
Ongea na mimi, ongea na mimi, usiongee na huyo.
Ndo hivyo blaza, mimi nakwambiaje? Wewe kama una kazi kaza lenyewe game, afu wenyewe wote tuna ndoto, si unajua?
Au sio?
Ndo kama hivyo, kama ndoto yako ndo hapo.
Ila nimekusikia unavyoniua mwanangu.
Yeah.
Nimekusikia unaniponda yani. Unaniponda nini? Unanyea mbovu nini?
Hamna bwana, mimi sijakuponda, sijakunyea mbovu mwenyewe ile. Mimi mwenyewe nafagilia mazingira kama hapa kutokana na mwenyewe ile. Tupo mule mule, si unajua katika waliomo na wenyewe tumo.
Na wewe umo, nakubali, nakubali mwanangu.
Baridi blaza.
Basi nashukuru mwanangu.
Show kali baridi ungenigia tagwala mimi.
Haina noma, au vipi?
Poa mwanangu.
Poa poa.
Kila kitu kizuri unakipata kwenye Airtel. Airtel mtandao ambao unafurahisha wananchi wengi, yani ni mtandao wa wananchi wa kawaida, ni mtandao ambao unatumiwa na kila mtu, afu kila mtu anafurahia huduma za Airtel. Gonga beat right now na Airtel ndo ambao wanatupa nguvu, na sisi tunasemaje? Tutacheza ngoma za wasanii sana sana kwa sababu Airtel wanafanya sisi tuna enjoy yani.
I sit in the house.
Yeah.
And the king himself.
Joh Makini mwamba kaskazini.
Yeah.
Leo tunajaribu kunini kumkumbuka na ngoma.
Wanasema kuishi mengi ni mengi, mengi ni mengi, mengi.
Kweli navyo ushindi. Kweli nashukuru Mungu asiendelee.
Mingi tuendelee. Mingi niendelee. Niendelee.
Benzi nisongelee.
Tata mazona wa perfect combo na sokarata, na kama ni kamari basi mimi ni taita, lenyewe Joh Makini ni fighter. Combo combo
Una wene tata pata pata tata. Mina wene taka paka pamba tamba tamba. Mina wewe tamba tafa tamba tamba tamba. Mina wewe. Mene goga loga beju. Ah, jo. Oh baby, oh. Wengi.
Watu pale temporary permanent wapadilisha bali to the dio badi mimi na jua bedi pale combo combo
Mimi na wewe tamba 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 tamba. Mimi na wewe tamba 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 tamba.
Combo ni Amina perfect combo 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 me.
I wish you say daddy don't you I will love you, I will love you, I wanna lead you, I wanna need you. Singular.
Oh baby, go slow. Oh baby, love.
Aha. Yeah, Chidima, see you. I hear you, Chidima.
Niwe, niwe, we, majibu mina we, dunia mingi mitiani, jibu langu niwe, we, we, majibu mina we.
Combo, combo, Amini perfect combo, combo. Amini perfect combo, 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 Amini perfect combo.
Combo.
You know perfect combo. Mina you know perfect combo. Combo. Mina you know perfect.
Amina perfect combo. Combo. Combo.
Kibamba bamba na we. Bamba na we.
Asili za house. Joh Makini mwamba kaskazini. Tupige na Davido kama inawezekana. Tunataka kata kata reta.
Rafiki uko vizuri, unaonekana unamfuatilia sana Joh Makini.
Yeah, namfuatilia sana, nakubali sana kundi zima la weusi. Nakubali kinoma.
Ngoma kali hiyo.
Ngoma kali mwanangu.
Mzigo mkubwa huo.
Amini nakubali.
Joh Makini kakalisha sana.
Amini mwanangu.
Kama kuna mistari ilikuwa sisikii.
Amda tunajua kuna mistari mingine unakuwa ile. Amini mwanangu.
Barida lakini.
Safi nakubali.
Haina noma.
Pamoja.
I sit in the house and the king himself. Yeah.
Haha, asante sana kwa kuitazama Hivi Ni Kweli kutokea hapa hapa Wasafi TV. Shukrani wote wa wanetu ambao wanatumia Airtel. Najua Hivi Ni Kweli imekufikia hapo ulipo. Najua umeenjoy sana kwa kipande kile cha Gonga Beat. Haha, jina langu naitwa Motown Sanya. Hey, wewe naitwa Baba Nahia. Migo migo what? I see you Chuma, I see you Motown Sanya. Tukutane next time kipindi hapa hapa nambari 1 Wasafi TV Airtel na wakubali.
E bwana, kitaa kinamishe kibao. Lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha.